Shule ya Morogoro Sekondari ni miongoni mwa shule 96 ambazo zinatarajia kuanza kufundisha masomo ya amali kupitia mtaala ambao umefanyiwa maboresho kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014, na katika shule hii masomo ya michezo ndiyo ambayo yatafundishwa. Nimezungumza na mkuu wa shule kutaka kujua wamejipangaje kuhakikisha hili linafanikiwa, lakini pia nimezungumza na wanafunzi wenyewe, wao wamelipokeaje hili, lakini wamejipangaje kuhakikisha wananufaika na hiki ambacho serikali imetaka wanufaike nacho.
Kama mtaala mpya ulivyoanza, tumeambiwa na tumeelekezwa maelekezo na viongozi, shule yetu inakuwa na fani za amali, mafunzo ya amali, na hapa kwetu tutakuwa na mafunzo ya amali ambayo ni michezo. Michezo hiyo itakayoanzishwa kwa sasa ni michezo mpira wa miguu na mpira wa netball, ambako sasa wazazi tumekaa nao asubuhi tukawaelekeza kwamba kwa sasa tuna maelekezo ya kupokea wanafunzi ambako watasoma masomo au fani ya amali. Kwa Morogoro Sekondari tutakuwa na netball na football. Tumekaa nao wazazi washauriane na watoto wao namna ya kuanza, na tunawashauri wazazi wakubaliane na watoto wao kwamba yeye anaenda kusoma Morogoro Sekondari, je, anapenda fani ya michezo, mchezo wa mpira wa mguu au netball?
Kwa kweli serikali tunaamini kwa kuwa tunaona wachezaji wengi wakubwa wapo, na pia sisi kama wanafunzi serikali ilivyoweka hivi michezo pia inaamsha vipaji. Kuna watu wengine wana vipaji lakini havionekani.
Nashukuru kwanza serikali kutuongezea hilo somo, lakini huku kwa kujitegemea pia itatusaidia, michezo itatusaidia kunini kujiajiri wenyewe na kufanya vizuri na kupata kazi na kujiendeleza.
Masomo ya amali yataanza kufundishwa kwa kidato cha kwanza ambacho kimeanza masomo hii leo. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.